Naitwa Nicholas Wambua kwa majina kamili. Kisha tuingie katika kuangazia baadhi ya mambo makuu ambayo tunayapa kipaumbele kwa siku ya leo katika ukuta huu. Na kwanza kabisa mtazamaji, ni kuhusiana na suala hili, mahusiano ya Kenya na taifa la Indonesia, ambapo rais wa taifa hili ambaye ni Joko Widodo anatembea nchini Kenya siku ya leo, na bila shaka tayari amekutana na Rais William Ruto kwa kina zaidi. Unafahamu hapo baadaye mtazamaji, ni yapi ambayo ameweza kukubaliana kuyafanya ama ushirikiano baina ya mataifa haya mawili, Kenya na Indonesia. La pili ni kuhusiana na swala hili mtazamaji, ambapo kamati ya bunge inachambua Worldcoin mtazamaji. Kumbuka kwamba hapa ni pale Wakenya walikuwa wakipigwa picha macho mtazamaji, lakini kumekuwa na utata kuhusiana na swala hili mtazamaji. Hivyo basi mwenzangu Brian Mushira anafuatilia hii taarifa, tufahamishe kina zaidi. Je, ni mambo yapi ambayo kamati hii ya bunge imeweza kupata kuhusiana na swala hili? La tatu mtazamaji ni kuhusiana na Mathe Wangara ambaye anafikishwa mahakamani siku ya leo mtazamaji. Huyu ndiye mwanamke ambaye anafikishwa mahakamani kwa siku ya leo, lakini Mathe Wangara mwenyewe upande ule wa kushoto kabisa bado hajapatikana aliko mtazamaji. Hivyo basi umama siku ya jana amemwambia mwenzangu Brian Obuya kwamba polisi wanapanga njama na mshukiwa mkuu, ambapo basi wanapanga kumweka katika sakata hiyo, ambapo tayari mawakili wake amesema kwamba amechafuliwa jina na hivyo basi anahitaji haki. Anafikishwa mahakamani kwa siku ya leo. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Kisha mwisho kabisa mtazamaji, tunaangazia swala hili la mazungumzo ya upatanisho. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, jana amesema kwamba mazungumzo haya ni kuharibu muda na kwamba hafai kuwa, manake hayazingatii matakwa ya mwananchi wa kawaida mtazamaji. Hivyo basi amesema kwamba mazungumzo hayo yasitishwe. Kumbuka kwamba yanafaa kuendelea kwa siku ya leo, ambapo kamati hii vile vile inafaa kuidhinishwa na bunge la taifa pamoja na bunge la Senate ili kuweza kuidhinisha kuwa kamati maalum ama iliyokubalika kikatiba. Naam, basi hayo ndo baadhi ya mambo ambayo tunayapa kipaumbele kwa siku ya leo mtazamaji. Nikufahamishe kwamba katika mdahalo wetu leo tunaangazia masuala matatu, masuala ambayo ni kuu kabisa tunayapa kipaumbele. Kwanza kabisa ni kuhusiana na nyongeza ya kaunti. Nikufahamishe kwamba kumekuwa na pendekezo mtazamaji ya ama la kuongeza kaunti kwa idadi ya kaunti 5 mtazamaji, na nikufahamishe kwamba kaunti hizi ambazo zimependekezwa na mbunge Marwa Kitayama, mbunge wa Kuria Mashariki, bila shaka ameweza kutoa tangazo hilo na pendekezo hilo la kuongeza kaunti hizi kwa kaunti 5, na bila shaka ametoa hili pendekezo na ni kumaanisha kwamba tutakuwa na kaunti sasa 52 kama sijakosea. Nikufahamishe tu kwamba kaunti hizi ni zipi. Kwanza kabisa ni kuhusiana na kaunti ya Kuria ambayo itakuwa ni kaunti 48 mtazamaji. Wapo pendekezo hili basi litaweza kuidhinishwa na ni kumaanisha kwamba Kuria inagawa nusu kaunti ya Migori, na vile vile Teso itakuwa inatoka katika kaunti hiyo hiyo ya Migori pamoja na kaunti hiyo ya Kuria. Kaunti nyingine ni kaunti ya Mlima Elgon, na bila shaka hii ni kaunti ambayo itakuwa inatoka inagawa Trans Nzoia na kaunti ya Bungoma mtazamaji, kunda kaunti moja. Kisha kuna kaunti ya Mashariki mwa Pokot, yani Pokot East ama East Pokot kumradhi. Bila shaka hii ni kaunti ambayo itakuwa inahusisha maeneo bunge ya Tiaty na eneo bunge la Sigor. Kisha mwisho kabisa kuna kaunti ya Mwingi, bila shaka ambayo itaundwa kutoka kaunti ya Kitui. Hizi ni baadhi ya kaunti, iwapo basi kuna zingine ambazo zitaongezeka, manake kuna idadi tofauti, bila shaka tutaweza kuziangazia. Hebu tuangazie idadi katika mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge la Senate. Kwanza kabisa tukiangazia wawakilishi wanawake katika bunge la katika kaunti zote 42 itakuwa kwamba tuna wawakilishi wanawake 52 na idadi kamili ya wabunge katika bunge la kitaifa itakuwa ni wabunge 354. Tuangazie upande huu, maseneta watakuwa ni 52 kutokana na hizo kaunti zitakazoongezeka kutoka 47 mtazamaji, na idadi kamili pale katika bunge la Senate itakuwa ni maseneta sasa pamoja na wale wa kuteuliwa maseneta 72 kwa jumla. Kisha ukiangazia idadi hii wabunge katika bunge la kitaifa 354 ukiongeza maseneta 72 tunapata idadi kamili katika mabunge yote mawili ya wabunge 426 mtazamaji. Na katika swala hilo mtazamaji, ndipo tunakuuliza hili swali rahisi kabisa mtazamaji. Je, unadhani nyongeza ya kaunti itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida? Je, mtazamaji, Unadhani pengine nyongeza hii ya kaunti kutoka 47 kufika kaunti 52 itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida? Hii ni kuhusiana mtazamaji na swala la upokeaji wa huduma kwa wananchi na bila shaka uwakilishi vilevile katika mabunge yote kama nilivyokutajia pale katika bunge la kitaifa na bunge la Senate. Unahisi pengine itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida? Mtazamaji, tuma jibu lako kwenye @NicholasWambua_ @NTV Kenya hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Nitakuwa nasoma majibu yako bila shaka kabla ya kutamatisha taarifa hizi mwendo wa saa 7 kamili kabla ya kuingia kwenye NTV Adhuhuri. Naam, siko peke yangu ndani ya studio mtazamaji, nina wageni wangu wawili. Upande wangu wa kulia nina Daktari Daniel Kanchori. Kwanza kongole daktari, na karibu sana.
Asante Nicholas. Thank you very much.
Upande wangu wa pili ninaye Daktari Naman Rop ambaye ni mwakilishi wadi wa Soin katika kaunti ya Kericho.
Asante sana Wambua.
Karibuni mara tena.
Asante.
Naam, bila shaka ningependa tuanze mdahalo huu katika swala hili ambalo nimelizungumzia kuhusiana na nyongeza ya magatuzi kutoka 47 kufikia 52, naam, kaunti 52. Iwapo pendekezo hili la Mheshimiwa Marwa Kitayama litaidhinishwa, basi itakuwa na maana gani kwa taifa mtazamaji? Na kama nilivyokuuliza hili katika hilo swali, je, unadhani pengine nyongeza ya kaunti hizi itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida? Tuanze mdahalo wetu. Bwana Kanchori, daktari, karibu sana.
Asante Nicholas.
Mara tena nasema kongole, manake mara nyingi nikikuita hapa unaingia kuchelewa, unasema kwamba umekuwa darasani, lakini sasa vizuri, sasa umekamilisha, umevikwa taji la daktari ama kofia ya daktari. Karibu sana. Katika swala hili unasemaje kuhusiana, kwanza tuongeze kaunti ama tusiongeze?
Tusiongeze kaunti kwa sababu unajua kuongeza kaunti, nimeona kwa hesabu zako pale pia umesahau kusema kwamba tutakuwa pia na magavana 52.
Kwa nini? 52. Siku hizi wanaitwa mini gods ama presidents.
Kwa hivyo pamoja na kuongeza maseneti tutakuwa tumeongeza wabunge na pia tumeongeza magavana. Nafikiri hiyo ndio jambo la mno zaidi.
Naam.
Na unaposoma sheria ya Kenya kipengee ya 188 188 inasema, inapeana utaratibu ya vile kaunti inafaa kuongezwa. Kwa hivyo na hii haiko katika mambo ya IEBC, iko na lazima jopo kazi liweze kutengenezwa na kuna yale vipengee ambayo inafaa kuchunguza.
Naam.
Mtu hawezi tu amka leo asikie kama si tunataka kaunti. Lazima wananchi wahusishwe, waangalie wingi wa watu, waangalie gharama na waangalie ile inaitwa utamaduni na historia. Unajua shida moja ya kaunti zetu tulitengeneza kulingana na ile wilaya za zamani na mikoa, lakini hatukuzingatia ile inaitwa scientific research.
Naam.
Kwa hivyo ili mjadala ni mzuri, lakini lazima pia iangaliwe inakuja katika mazingara gani. Tuko katika mazingara ambayo uchumi unalemea wananchi sana.
Naam.
Serikali inang'ang'ana kuhakikisha kwamba uchumi unaenda sawa sawa. Kwa hivyo kwa manufaa yangu, kwa maoni yangu samahani, nafikiri na kwa manufaa ya wananchi, sasa sio wakati wa kuangalia kuongeza makaunti.
Naam.
Na umeona, unajua kaunti zetu pia ni iko na mambo ya ukabila na ubabe wa kisiasa. Kwa hivyo hata ulipoona hiyo wanajaribu kuongeza, unaona tu ni sehemu moja karibu ya nchi, isipokuwa hii ya Mwingi ambayo wameongeza inakaa ni kutoa kabila fulani ndani ya kabila ingine ambayo wanasikia kama wanalemewa. Kwa hivyo lazima ikuwe na sababu mwafaka. Mimi sijaona sababu mwafaka kwa sasa ya kubadilisha kaunti. Na unajua ukileta hii mjadala unaamusha joto la kisiasa kwa kaunti zingine zote, kwa sababu ni kumaanisha unabadilisha ile wanaita boundary, mipaka.
Naam.
Kumaanisha na wengine watasema hatutaki hii, labda huu mlima wetu uende kwa ile kaunti ingine, hatutaki hii tauni yetu, italete tumbo joto mingi sana. Kwa hivyo sio jambo tu la kuchukuliwa kwa msaha, ni jambo ambalo linahitaji watu waketi chini na tuangalie wakati mzuri wa kufikiria mambo hiyo, isikuwe tu ni ile biashara ya wanasiasa ya hapa kule.
Bila shaka. Daktari Naman, hisia zako kuhusiana na hili, manake Kanchori tayari ametema yake.
Naam.
Unasemaje, kaunti tuongeze ama tuziache kama zilivyo 47?
Asante sana Bwana Nicholas. Kwangu mimi ni kuna wazo tofauti na lile Ambalo Bwana Kanchory amezungumzia. Kwangu mimi nataka kusema kwamba zipo kaunti ambazo ni pana na watu ni wengi na huduma kwa raia ni mbovu kwa sababu ya upana wake na kwa sababu pia ya watu ambao wamekuwa wengi.
Naam.
Constitution yetu ya 2010 inazungumzia bayana jinsi ambavyo tunaweza kugawanya sehemu hizi za uongozi kuanzia wadi kuelekea katika constituency, bunge hadi hata county. Na kimimi kama population quota ambayo constitution inazungumzia imefika kiwango ambacho imehitajika na imekubalika kwamba tuweze kupata kaunti zingine, tusivinyilie sana, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo kwangu mimi tuko na rasilimali na tuko na fedha ambazo zinaweza kutosha ili tupate kaunti na wananchi wapate huduma bora. Hili ni swala ambalo pia ni muhimu haswa tukielekea katika mkondo ule wa 27 ambapo tunaona kwamba katiba yetu imekubalia IEBC kwamba waweze hata kuangalia sehemu zile za wadi, kuangalia sehemu zile za constituency kama zinaweza hitajika kugawika hata zaidi kwenda huko mbele, na utapata kwamba huduma sasa hivi katika sehemu fulani katika nchi yetu imekuwa duni. Kwa sababu gani? Watu ni wengi, na si watu kuwa wengi tu hivyo peke yake, lakini sehemu zile za uongozi pia ni pana sana kushinda viongozi ambao wamepewa nafasi hii. Kwangu mimi naona kwamba hili ni wazo ambalo tunahitaji kujadiliana haswa tukielekea katika mwaka wa 27, na katiba yetu imekubalika kwamba ikifika miaka ambayo si chini ya miaka 8 na si juu ya miaka 12 katika kipengee cha 89 katika katiba yetu, IEBC inaweza ikaketi chini na serikali pia inaweza ikaketi chini kuunda chopo kazi jinsi mwenzetu ametueleza, tuweze kuangalia sehemu fulani katika nchi hii yetu ambayo inahitaji kuongozwa kwa njia ambayo inafaa na population quota ilingane na viongozi wao ambao wanaelekeza, kwa sababu tukizipa nyufa za ufisadi katika hii nchi yetu, zipo pesa ambazo zinaweza tusaidia haswa tuweze kupata huduma bora kwa wananchi wetu.
Naam, bila shaka, lakini kuna swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwa muda na si mara ya kwanza, si mara ya pili, tumekuwa tukizungumzia swala la pesa, mgao kuelekea kwa kaunti, na bila shaka kumekuwa na utata mwingi, manake mara nyingi kaunti zimekuwa zipokei pesa zao katika muda ambao unafaa, kwanza kutokana na ukosefu wa fedha, na tumemsikia rais akizungumza kusema kwamba hatokopa kulipa mishahara na ni katika serikali, na hizi pesa zinaelekea pia katika magatuzi counties.
Naam. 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 Naam.
Je, iwapo tutaongeza hizi kaunti, pengine unahisi kwamba utakuwa ni mzigo zaidi kwa taifa?
Asante sana Wambua. Ni vyema ifahamike tena kwamba Mheshimiwa Rais alipochukua uongozi wake na siku tu chache baada ya kuchukua uongozi wake, sisi kama wale viongozi tuko katika magatuzi tumeona kwamba mwezi wa 6, mwezi wa 7 tumepata mikao yetu kwa wakati unaofaa. Pesa hizi zimekuwa wapi? Ni jambo ambalo labda tu bado linahitaji tuweze kuchanganua tukiwa pamoja.
Naam.
Lakini kwangu mimi ninajua kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo iko na rasilimali, iko na pesa ambazo zinaweza kutosha tuweze kutoa huduma bora ambazo zinawafikia wananchi pale mashinani.
Naam.
Na jambo hili linaweza kuwafikia wananchi wakati ambapo tunapata representation ambayo inatoshana na population quota, jinsi ambavyo katiba inavyosema, na pia tupate sehemu za uongozi ambazo zinafikia wananchi kwa wakati ambapo unafaa.
Naam.
Naam.
Aha. Daktari Kanchory, katika suala hili iwapo basi swala ambalo amelizungumzia na Aman kuhusiana na idadi ya watu katika kaunti moja inakuwa ni kubwa sana na kupokea hata huduma imekuwa ni vigumu sana. Pengine suluhu basi iwapo sio kuongeza kaunti, tuseme inaweza kuwa ni nini?
Nafikiri vile nilisema Bwana Nicholas, unajua hizi kaunti zetu kwa sasa tuliegemea upande wa historia ya zile wilaya zilikuwa 46.
Naam.
Na ni kweli kwamba hazitoshani.
Kwa idadi ya watu, kwa ukubwa wa ardhi na ile inaitwa rasilimali ambayo ziko pale. Kwa sasa mimi maoni yangu ni kwamba tuweze kuhakikisha kwamba mipangilio ile imewekwa kisheria inafanya kazi, kuona kwamba ugatuzi unaboreshwa bila kufikiria mambo ya kuongeza idadi za kaunti, kwa sababu unakuta kuna kaunti zingine kulingana na ile Commission of Revenue Allocation haziwezi kumudu kuokota ushuru wa kutekeleza yale mahitaji ya kaunti yenyewe, inategemea ile ugavi wa serikali kuu.
Naam.
Na ndio maana unakuta sasa ile sahani kidogo ya serikali kuu hata ndio maana inachelewa, kwa sababu haiwezi jitosheleza na itosheleze hizi kaunti, kwa sababu inaonekana yule mtu ambaye ako na kidogo, ako na mingi, anaongezewa. Yule ako na kidogo, hata Biblia inasema hiyo kidogo inafanya nini? Inachukuliwa. Kwa hivyo kwangu mimi, na pia umeona hizi kaunti zetu zinakaa katika hali ya kisiasa, unakuta kaunti fulani zinaegemea mrengo fulani ya kisiasa katika kila mara tunapoenda katika uchaguzi, kwa sababu ya ile utamaduni uko pale, historia iko pale. Kwa hivyo kwangu mimi ni sawa kuna utaratibu wa kisheria, lakini muda sioni. Na hata hii mswada nina uhakika ukienda kwa wananchi wale ambaye wanaandamana kuweka sufuria kwa kichwa na unaambia tunataka kuwaongezea gavana mwingine, tunataka kuongezea wabunge wengine, wanaweza ongeza idadi za wodi, idadi za wakilishi bunge. Hiyo ni sawasawa kuhakikisha kwamba huduma inafikia kwa wananchi. Lakini serikali kuu ichukue jukumu lake kuhakikisha kwamba ile utaratibu wa kisheria wa kaunti. Tunashukuru Rais kwa sababu tumeona sasa ugavi unakuja, tuone na hiyo sio favor kaunti zinafanyiwa, ni sheria, iko katika sheria.
Naam.
Hiyo kwanza inaweza kutekelezwa. Tuko na macontractors, makandarasi hawajalipwa tangu ugatuzi ianze miaka 10. Ukiwaambia unaongeza ni kama tunaongeza tena madeni wale watu wengi ambao hawatalipwa katika makaunti.
Naam.
So let's first tuifanye ifanye kazi. Alafu ndio sasa tufikirie hayo mambo mengine.
Asante sana daktari. Na bila shaka leo kama ilivyotaja pale katika utangulizi ni kwamba Rais wa Indonesia leo Joko Widodo yuko nchini anazungumza na Rais William Ruto pale Ikulu. Bila shaka na masuala mbalimbali ambayo ameweza kutia sahihi, mwanahabari wetu atakuwa anatupasha mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Na anayezungumza kwa sasa mtazamaji katika mkutano huo ni Daktari William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Naomba tumsikize.
I'm happy to inform you that His Excellency President Widodo and I have witnessed this signing of memorandum here in cooperation in different areas, in energy, which will facilitate investment in energy, geothermal to be specific, transmission and distribution of the power that will be generated. There has been extensive engagements with the private sector on this subject, and it is my belief that this will yield results very shortly. We have also witnessed the signing of cooperation agreement in mining and geology.
Ya Rais wa Indonesia Joko Widodo mtazamaji akizungumzia masuala mbalimbali na mahusiano ubia kati ya mataifa haya mawili mtazamaji, na ni kwamba taifa hili la Indonesia kama alivyosema rais ni kwamba limekuwa na faida kubwa kwa Kenya hasa kibiashara mtazamaji, na hivyo basi mahusiano haya huenda yakawa ya manufaa makubwa sana kwa taifa hili la Kenya mtazamaji. Hivyo basi ni taarifa ambayo tunazidi kuitupia jicho mtazamaji, hapo baadaye tutakuwa tunakuletea tena kwa kina wake mwendo wa saa 7 hivi katika taarifa za NTV adhuhuri. Nikukumbushe kwamba ndani ya studio mdahalo uliopo kwenye meza yetu mtazamaji ni kuhusiana na nyongeza ya magatuzi, pendekezo ambalo limekuwepo la kuongeza kaunti 5 kuwa na kaunti 52 kutoka kwa kaunti 47 tulizonazo kwa sasa kikatiba ya mwaka 2010. Ndani ya studio Daktari Daniel Kanchori na vilevile Daktari Naaman Rob ambaye ni mwakilishi wa wadi katika wadi ya Soin katika kaunti ya Kericho. Daktari Kanchori ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa. Sasa iwapo tunazungumzia maendeleo kwa mwananchi wa kawaida, Daktari Naaman, suluhu iwe ni ipi? Manake nadhani kwamba kuongeza kaunti haitakuwa suluhu, bado yale matatizo yatakuwepo. Manake kama matatizo ya fedha yamekuwepo, Hayatakoma, bado yatakuwa. Kwa hivyo suluhu iwe nini kama hatutaongeza kaunti ili kusuluhisha mwananchi wa kawaida kupata huduma?
Asante sana. Kwangu mimi niko na suluhu mbili. Suluhu la kwanza ni tuweze kufunga nyufa za ufisadi katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Kama kuna jambo ambalo limehatarisha na kuleta huduma mbovu kwa mwananchi ni ufisadi katika viwango tofauti tofauti vya kisiasa.
Naam.
Na nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amelizungumzia swala hili kabisa kwa moyo wake wote na kwa nia yake yote, hivi kwamba yeyote atakayeshikwa akiendeleza ufisadi ama akichukua pesa za umma na kutumia kwa njia ambayo ni potofu atakutana na sheria.
Naam.
Tutakaposipa nyufa za ufisadi katika nchi yetu ya Kenya, huduma kwa mwananchi wa kawaida utaweza kuboreka.
Naam.
Jambo langu la pili ambalo ninaangalia kwamba linaweza kuwa ni suluhu katika utoaji wa huduma za kawaida kwa mwananchi ni labda kuangalia kama tunaweza ongeza wadi. Katika wadi iwe ni sehemu ndogo zaidi, the basic unit of development, iwe ni sehemu ndogo zaidi ya maendeleo yetu. Kama kuna sehemu ambazo population yao ama idadi ya wale watu ambao wako pale imepita ile population quota ambayo katiba yetu imezungumzia, na labda wanaona kwamba huduma zao haziwafikii kwa wakati unaofaa ama imekuwa mbovu kwa sababu ya nambari kubwa ya watu, IEBC imepewa jukumu lile la kuweza kuketi chini nao na kuzungumzia, lakini ijulikane kwamba kama tunaweza ongeza hizo wadi ama sehemu za uwakilishi bunge, lazima ziambatane na population quota ambayo katiba yetu imezungumzia katika kipengee cha 39.
Naam. Mheshimiwa, shikilia tu hapo.
Naam.
Kanturi, nitakuwa nakuja kwako tupate suluhu. Basi itakuwa ni nini iwapo tutaongeza kaunti ama tutaongeza suluhu ili kuweza kuleta maendeleo kwa mwananchi wa kawaida itakuwa ni nini? Baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Naman. Lakini kwa sasa mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu narejea na mengi zaidi. Usiondoke, salia hapa ndani ya NTV. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Swali katika mtandao mtazamaji ni unadhani nyongeza ya kaunti au magatuzi itakuwa na manufaa gani kwa wananchi? Je, unadhani nyongeza ya kaunti au magatuzi itakuwa na manufaa gani kwa wananchi? Mtazamaji, nisome jumbe zenu mbili tatu hapa. Moses Mwangangi wasema it will have great benefit to common mwananchi. It's a wonderful decision. Huyu ni Moses Mwangangi. Chums anasema hapana, hata hizi 47 wa Kenya hawajaona manufaa yake ukilinganisha na pesa zile kaunti wanapokea ni machache yametendeka. Kwa hivyo kuongeza idadi itakuwa mzigo kwa Kenya na pia pesa ya umma kupotea zaidi kupitia kuporwa. Chums, asante kwa maoni yako. Preach Malingu huyu asema creation of more job opportunities and good services rendered to the people. Aha, maoni ya wananchi hawa, bila shaka nitazidi kuzisoma jumbe hizi. Ningependa tufunge huu mdahalo. Kanturi, umepata semi za hawa wananchi wanavyosema kwamba pesa ambazo zinatolewa kwa kaunti na maendeleo ambayo yamefanywa ni tofauti, na nadhani kwamba anazungumzia suala la ufisadi. Pengine suluhu itakuwa ni nini katika suala hili la kuongeza idadi ya kaunti iwapo tuongeze, lakini vile vile swala la ufisadi, manake katika kongamano hili la ugatuzi ambalo limekuwa wiki jana, ufisadi umezungumziwa sana.
Asante Bwana Nicholas. Nafikiri ni vizuri kukumbusha Wakenya kwamba tuko na masuala nyeti ambaye yanahusiana na kaunti ambaye hatujafikia kuanza kufikiria kuongeza idadi. Unakumbuka katika mwaka wa 2013 kulikuwa na mgogoro baina ya kaunti ya Makueni na Machakos, mipaka waking'ang'ania Konza City.
Naam.
Tukaona kulikuwa na mgogoro wa Meru na Isiolo waking'ang'ania sehemu fulani ambayo ushuru ilikuwa inatoka. Mpaka sasa hatuna zile zinaitwa beacon, hazijawekwa beacon kusema hii kaunti inafikia hapa na hii inaishia hapa.
Naam.
Hiyo ni jambo la muhimu ambayo kwanza inataka kutekelezwa, ndio kila mmoja ajue kaunti yetu inafika kama shamba yako vile unasema beacon yako inafika hapa, inaanzia hapa, inaishia hapa. Umeona pia Murang'a na Kiambu walikuwa wanang'ang'ania Thika Town, Sababu watu wa Murang'a wanasema sisi ndio tumewekeza zaidi katika mji wa Thika kuliko Kiambu. So unaona kuna masuala nyeti nyeti ambaye bado inafaa kushughulikiwa.
Naam.
Kuna kaunti ambaye ile revenue yao haiwezi tosheleza. Mimi nataka kusema hivi, njia ya pili ama suluhisho ya pili, kuna services zile za kaunti ambaye bado ziko kwa national government.
Naam.
Hizo zinafaa kwanza kuhamishwa ziende katika kaunti waweze kusimamia 100% kwa 100. Tusiongeze kaunti kama huduma za kaunti ambayo wanafaa kuwa wanatoa bado ziko kwa national government. Unaona kama wizara ya afya, kwa nini bado tuko na waziri wa afya ambaye na unaona katika katiba yetu afya ni sehemu ambayo imegatuliwa 100 kwa 100.
Naam.
Inafaa kuwa imewekwa chini. So tutekeleze kwanza katiba ile ambayo inaongea mambo ya devolution, ya ugatuzi, kabla tujaongea mambo ya kuongeza, kwa sababu hii ni kuongeza, hii ni ubinafsi tu ya wanasiasa. Nataka ubabe wa kisiasa, tunaongeza gharama kwa mwananchi ambaye tayari ameshachoka. Na hiyo hata hiyo utaratibu haitasaidia kwa sasa. Kwa hivyo mimi naona hiyo ndio njia elekevu ya kuweza kusaidia kwa sasa. Kwa mimi la hasha, hatufai kuwa tunaongea mambo kama hayo.
Naam. Aha.
Wabunge wana mambo muhimu ya kuhakikisha deni ya nchi hii inalipwa, ufisadi hakuna, na zile services. Unaona huyu ndugu yangu mheshimiwa hapa, kuna zile services ambayo bado wanategemea national government, ile hali kwa katiba zinafaa kuwa zimegatuliwa 100 kwa 100, na zikishagatuliwa kaunti zihakikishe kwamba zimetekeleza hiyo wajibu yao kulingana na vile inatakikana, na huduma inafika kwa wananchi.
Naam.
Singapore haina mambo ya makaunti mingi. Tusiongeze kaunti, tujaribu kutibu mambo ya maendeleo na kuongeza kaunti. Kuna njia mingi za kufanya hivyo.
Naam. Na kabla ya kuelekea kwenye mazungumzo ya upatanisho baina ya upande wa serikali na upande wa upinzani, manake umegusia swala ambalo ni muhimu, na katika mazungumzo hayo ama malalamishi yao upande wa Azimio, kwanza ni kuhusiana na tume ya IEBC, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Na kikatiba tunafaa kuangalia review ya boundaries, sio katika muda usiopungua miaka 8 na katika muda usiozidi miaka 12.
Zidi miaka 10.
Nadhani kwamba ni kipengee cha 97 cha katiba. Kufikia sasa bado hatuna tume ya IEBC ambayo ni imara. Tunaelekea wapi kweli kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Litawezekana?
Unajua, ndio nakwambia tunajaribu kutatua mambo ya maendeleo na kisiasa, kwa sababu kuna sheria ambaye kwa sasa tunafaa kuwa na commissioner wa IEBC.
Naam.
Hii mambo ya mazungumzo ni ubinafsi tu wa wanasiasa, kwa sababu hatutekelezi. Ni tabia mbaya sana kwamba tuko na katiba na haitekelezwi. Kulikuwa na tume rais alikuwa amechagua ya kuweza kusimamia uchaguzi wa wale wanakamati wa IEBC. Sasa hiyo imewekwa tu chini.
Naam, naam.
Kuna constituency ambaye hawana wabunge mpaka sasa, hawana wawakilishi bunge kwa sababu hakuna IEBC, hakuna chairman ya tangaza. Hiyo ni kinyume ya sheria, hiyo ni impunity kwa sababu tu ya ubinafsi ya wanasiasa.
Naam.
Wananchi wanaumia huko, watoto hawapati basari, barabara hazijengwi, maendeleo ya huko itarudi nyuma, alafu tunaongea mambo ya kuongeza katiba.
Naam.
Nafikiri rule of law ndio hakuna huku Kenya.
Aha.
Na nafikiri tutazungumzia maneno mengine ile tumeona ya US Embassy na all that. Hii Kenya shida kubwa inatawala, currency yetu ni siasa. Mwaka moja bado hujaisha, watu wameshajitangaza wanataka kutafuta ugavana, wanataka kutafuta, nafikiri hata ndugu yangu wako na wale wanataka kuanza kumpinga. Sasa siasa mpaka lini? Tutakula siasa? Hapana, nafikiri ifike pahali na itaanza na rais mwenyewe aseme sasa wabunge wake, mawaziri wake, twende kazi, alafu siasa baadaye.
Naam.
Siasa kila wakati, siasa kila wakati. Alafu ndio tunaleta hii maneno ya ugatuzi, mambo ya kuongeza kaunti. Na usishangae hii ikianza kushika moto waanze kupiga, utaona tu itaenda tu ikisonga.
Naam.
Lakini sasa mwananchi anaumia, ndugu yangu.
Bila shaka, manake sasa tumeingia rasmi katika mdahalo huu na mazungumzo kuhusiana na mazungumzo ya upatanisho baina ya Kenya Kwanza na Azimio. Kwa sasa anazungumza Kimani Ichung'wah, ambaye ni kiongozi wa wengi katika Bunge la Taifa na ameketi katika kikao kile, bila shaka kikao cha mazungumzo ya upatanisho, na mnaarifiwa kwamba ameingia Opiyo Wandayi. Kwa sasa hebu tuwasikize.
The communication secretaries in the secretariat.
Those are the official channels of communication for this committee going forward. Thank you very much.
Communication from the secretaries as approved by the committee.
Yes.
So don't worry when you hear other people shouting in village rallies, purporting to speak either for Azimio or for Kenya Kwanza on these issues. Communication on this dialogue process will come as has been indicated by the leader. Thank you. We reconvene on Friday. Na karibuni.
Mtazamaji, hapo ni viongozi wa bunge la kitaifa wakiwa wote wawili, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi pamoja na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Opiyo Kunradhi Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine ambao wameketi katika kamati hiyo ya upatanisho. Lakini sehemu hii mtazamaji, ambao naijadili na wageni wangu ndani ya studio, nimeita mazungumzo njia panda, na nauliza hivi kwa sababu ambaye ni kiongozi na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro siku ya jana alizungumza na akasema kwamba mazungumzo haya hayana faida kwa mwananchi wa kawaida, manake hayaangazii matakwa ya mwananchi, na hivyo basi akasema kwamba haya mazungumzo yatupiliwe mbali. Hebu tumsikize Nyoro alivyosema.
Hatuwezi kila siku ni kazi ya viongozi, siku viongozi, siku viongozi. Sasa hawa wadosi wote viongozi, wadosi hawa wetu kabisa, wananchi waliongea August last year na wakasema huyu ndiye ataongoza, na wakasema mwingine atakuwa leader of opposition ama atafanya kazi ya kucheck wale wamechaguliwa. Kwa hivyo with no doubt and with certainty, me as Ndindi Nyoro and the people of Murang'a, the people of Kiharu, the people of Kenya, we are pleading that tomorrow as the talks resume, the first agenda should be actually to terminate the talks.
Ndio haya mazungumzo. Daktari Namana, wasemaje?
Naam.
Mazungumzo yaishe ama tuendelee?
Nataka kukubaliana na yeye na kumpinga pia. Kukubaliana na yeye kwa sababu mazungumzo haya hayashughulikii matakwa ya raia kwa sasa.
Kama kimoja kitakuramba.
Walipokuwa wakifanya fujo, furumai na maandamano na kadhalika, walikuwa wanasema kwanza wanataka kushusha bei ya maisha.
Sufuria kwa kichwa. Naam.
Na wakasema kwamba kwa sababu wanataka kushusha bei ya maisha, wanataka kuangalia haki ya Mkenya umezingatiwa na mambo yake yote, matakwa yake yamezingatiwa. Lakini tunaangalia sasa kwamba walipoenda kuketi chini, ile ajenda ambayo ilitolewa, hakuna immediate need wa sasa. Mambo tu ambayo yanazungumziwa sasa ni yale ya mustakabali wa Kenya. Ni mambo ambayo yatasaidia Kenya miaka 10, miaka 20 na kwenda mbele huko. Lakini Wakenya sasa wapo na needs ambazo ni urgent na wanahitajika kuzingatiwa wakiwa sasa. Sasa nakubaliana na yeye kwamba kwa sababu mazungumzo haya hayashughulikii matakwa ya Kenya kwa sasa, yanahitajika kusimamishwa. Na nataka kumpinga kwamba pia tuko na Kenya baada ya miaka 5 na miaka 10, miaka 20 yanayokuja. Na kama mazungumzo haya yatatusaidia ili siku zijazo hatutakuwa na fujo na furumai na mali za watu kuharibiwa na labda damu kumwagwa katika nchi yetu ya Kenya. Watu hawa waketi chini wazungumzie sehemu fulani katika katiba yetu ambayo inahitajika kupigwa msasa, haswa katika ile sehemu ya official opposition leader na ile sehemu ya IEBC ambayo hata kwa sasa haijawekwa vizuri katika jinsi ambavyo katiba yetu inavyozungumza. Labda mazungumzo haya yaweze kuendelea ili miaka 5 zinazokuja mtu fulani, kiongozi fulani aseme tutakapomaliza mazungumzo haya baada ya miaka 5 na IEBC itangaze msimamo wake na kura za mtu yeyote, kila mmoja atakubali matokeo ya IEBC.
Naam. Aha.
Naam.
Kanchory, unajua siku chache ambazo zimepita kinara wa upinzani Raila Odinga alizungumza na kusema kwamba Kalonzo ameenda kaekwa akiwa heavyweight, ameenda kaekwa na vijana wadogo kama Kimani Ichung'wah katika haya mazungumzo.
Hawa ndio viongozi ambao wameteua hawa na kamati kuingia katika ile kamati ya mazungumzo, lakini matamshi kama haya katika majukwaa ya siasa yanamaanisha nini ama yanaleta picha gani wakati wa haya mazungumzo?
Asante Bwana Nicholas. Nimeona ile kamati ya mazungumzo ambaye sijui kama walikuwa na ajenda ingine ama ajenda ilikuwa ni wapi mazungumzo yao ama rasmi itatokea wapi. Kwa sababu unaona rais akienda anaambia watu mambo ya nusu mkate hakuna, uchaguzi ilikwisha.
Naam.
Raila akienda pale wanasema si hatutaki mambo ya nusu mkate. Ukiona
Na hapo anakubaliana.
Ndindi Nyoro sio mbunge tu yeyote yule katika serikali hii.
Naam.
Unajua serikali iko na ile inaitwa unofficial communication channels. Na kwa siasa uvumi ndio ile mazungumzo rasmi. Na mazungumzo rasmi ndio uvumi. So ukiona watu kama Ndindi Nyoro na anazungumza anasema watu wangu wa Kiharu, watu wa Murang'a na Wakenya wenzangu. Na unaona tayari hiyo imekuwa agenda katika ile kamati.
Naam.
Vile Chungwa unaona anang'ang'ana akisema msisikie maneno ile inaendelea, ile hali wao ni wabunge na hii lazima iende kwa bunge. Nafikiri hiyo ni jambo ambayo inatatiza sana.
Naam.
Jambo la pili, mimi naona haya mazungumzo ni ya kupoteza muda. Mimi sio nabii wala mwana wa nabii, lakini sioni ikienda mbali sana. Kwa sababu unaona kwamba tayari kuna mswada wa kutengeneza official opposition leader.
Ehe.
Waache kuzungusha wananchi, wapeleke hiyo kwa bunge, wapitishe, wamfanye Mheshimiwa Raila Odinga kwa kikatiba msimamizi wa upinzani bungeni. Hii maneno ingine yote ya gharama ya maisha na nini, kwa sababu rais tayari ameshatangaza kwamba hiyo haitakuwa ajenda pale. Na kama ingekuwa mazungumzo ambaye iko na manufaa, Raila Odinga mheshimiwa na Rais William Ruto wangekutana tu kwa kikao vile Uhuru na Raila walikutana, watoke nje watutangazie kwamba tumeamua hivi na iende bunge ipitishwe. Lakini hii sarakasi ya paka na panya na kuongea hapa na pale inatupotezea muda.
Unajua wakati haya kitimia tutakuita hapa na Naman tukuje kutawaza kama nabii. Lakini katika swala ambalo linafungamana na hilo, unajua wiki jana ilikuwa ni kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret. Na wageni walikuwa wengi, lakini kati ya wageni hao kuna mmoja ambaye alikuwa, acha niseme ni mgeni mashuhuri, balozi wa Marekani ambaye ni Meg Whitman. Na Meg akazungumza na alikuwa na haya kusema, mtazamaji, hebu msikize.
Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history.
Alisema kwamba imeandikwa na imenakiliwa kwamba Kenya imekuwa na uchaguzi huru na wa amani katika historia yake. Kwa sababu ya muda, ningependa kupata majibu yake Raila Odinga na Rigathi Gachagua.
Ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. I thank you, ladies and gentlemen.
Wewe unasema tunaweza futa ambassador wa America kazi, hata assistant chief yako pale Bondo huwezi futa kazi.
Naman, unasemaje?
Na
Kenya imekuwa na uchaguzi huru kama alivyosema Balozi Whitman, na majibu yake Raila Odinga umepata na Gachagua. Katika hizo sauti tatu, hebu toa semi zako ama mchango wako.
Kanchory atakueleza kwamba sheria ni kama msumeno, inakata pande zote, na kwamba sheria pia ni blind, haijui nani ni nani.
Inakata pande zote. Naam.
Na nchi yetu ya Kenya tuko na katiba ambayo tunafuata, na katiba hii imetueleza bayana kwamba wakati ambapo labda uko na lalamishi fulani na unaona haki yako imehujumiwa na zipo njia fulani wa fulani utafuata ili haki yako ipatikane.
Naam. Naam.
Na nataka kukubaliana na Meg ambaye ni balozi wa Marekani kwamba tulifanya uchaguzi wa haki na wa ukweli and was the most freest. Kwa sababu wale ambao walikuwa na lalama fulani walikuwa na njia yao, wakaelekea mahakama kuu, wale majaji wakaangalia kesi na wakasema hakuna kesi yoyote. Election yetu ilikuwa the most freest na ulikuwa wa huru na ulikuwa wa haki. Kwangu mimi nakubaliana na yeye. La pili, tukubali tena kwamba kila mtu hako na haki ya their own opinion, kwamba huko na nafasi yako ya kusema vile uliangalia na vile ulitizama mambo yakiendelea. Na Meg balozi, hiyo ndiyo haki yake. Na ya tatu, tukubaliane kwamba Marekani iko na intelligence wa aina yake ulimwengu mzima, na walikuwa wanafuatilia uchaguzi huu wetu kwa pande zote.
Naam. Naam.
Na ukisikia balozi wa Marekani akitoa ripoti kama hiyo, ujue kwamba walitia mipango tofauti tofauti, walipitia uchazuzi wao na wakaona kwamba hiyo uchaguzi ulikuwa wa ukweli na wa haki, na mimi nakubaliana na yeye.
Naam, na haki. Ehe.
Naam.
Iwapo uchaguzi ulikuwa wa kweli na wa haki au haukuwa wa kweli na haukuwa wa haki, lakini hilo nitaachia wasimamizi wa uchaguzi wenyewe wanajua, na wanasiasa kama akina Naaman. Lakini Kanchory, shut your mouth, ama usipochunga tutakurudisha kwenu nyumbani. Na upande mwingine, kama hata huwezi kuhamisha chifu kwako kwenye kijiji chako, basi hata balozi huwezi. Unafungua mlango tena wa mazungumzo ya siasa katika majukwaa.
Asante Bwana Nicholas, unajua hawa ni wanasiasa na wanasiasa huwa wanaitwa wako na haki ya kusema chochote na kujibu chochote.
Tukifunga tena kwa haraka. Naam.
Ni kweli Kenya ni nchi ya demokrasia na tunajitawala na we are not a US colony. Hiyo ni kweli.
Naam.
Jambo la pili ni kweli pia kwamba uchaguzi wetu ulikuwa uhuru, na kwa sababu zile utaratibu wa kisheria yote mpaka koti ya upeo tulifika, Kenya iko huru.
Ilifuatwa.
Jambo la pili, Mheshimiwa Raila ako na haki ya kujibu huyo mbalozi, lakini unajua pia balozi wa Amerika sio balozi yoyote yule tu, na akizungumza huwa azungumzi maoni yake, anazungumza maoni ya United States of America. Kwa hivyo yeye kupersonalize mazungumzo ama matamshi ya balozi, nafikiri hapo alijidunisha kidogo.
Naam.
Angewachia vile Rais Ruto amewachia kina Rigathi na kina Ichung'wah wajibu, yeye angemjibu matamshi hayo, angewachana nayo na apatie watu wake waweze kujibu mambo kama hayo. Lakini ile ukweli ni kwamba Wakenya walipiga uchaguzi, tumekuwa na uchaguzi wa amani, isipokuwa baada ya maandamano ile ambayo imekuja, tumeweka uchaguzi wa amani, na ndio maana unaona marais wengi wanaingia Kenya.
Naam.
Ile political goodwill yetu sasa iko sawa. Na unajua nchi ya Kenya is very strategic.
Naam.
Sio nchi tu, sisi ndio tunaingia katika East and Central Africa, na unaona mataifa kubwa kubwa wako na maofisi yao hapa kuweza kufikia Afrika. Kwa hivyo ukiona mazungumzo ya balozi wa Amerika ujue kwamba inaashiria msimamo wa nchi zile ambaye zimeweza kuendelea. So wananchi, hiyo ni jambo ambalo limeshapitwa na wakati. Uchaguzi tumemaliza, ule atazungumza, ule atasema hivi, katiba yetu tayari na koti yetu ya upeo ilishapeana mwelekeo. Kwa hivyo hiyo hata inaitwa nini, stale news, habari ambaye kila mtu anaelewa na anajua.
Asante.
Yes.
Asante sana Daktari Daniel Kanchory ambaye ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa, pamoja na Daktari Naaman Rop ambaye ni mbunge na mwakilishi wa wa Soin katika kaunti ya Kericho. Mtazamaji, swali katika mtandao: je, mtazamaji unadhani nyongeza kaunti itakuwa na manufaa gani kwa wananchi ama kwa mwananchi wa kawaida? Mtazamaji, majibu maridhawa katika mtandao wa Facebook. Fonjo Whitney yasema itakuwa na manufaa kwa mwananchi, serikali itakuwa macho, wakilegeza kamba kidogo zitaingia kwa mifuko ya watu. Leonard Makoyo asema kwanza tunataka Mount Elgon iwe kaunti ndio sisi tufaidike. Na Travis Kenya anasema I'm watching from Andromeda Galaxy. To be honest, you guys Kaka, ujumbe wako unachanganya na kwa sababu hiyo basi nafungia hapo. Basi mtazamaji, nasema ni asante sana kwa kujiunga nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Kwa jina niite Nicholas Wambua, napata mapumziko mafupi muda si mrefu naingia upande wa pili kuletea taarifa za NTV adhuhuri. Salia hapa ndani ya NTV.